Dirisha nikamkuta kweli amelala chini, ana majeraha kila upande, akiwa hana uwezo wa kuongea. Anasema tu, anageuka upande shingo upande, anasema simu, simu. Hakutueleza jambo lolote la kueleweka. Tukawaita majirani wakaja, tukampigia na mwenyekiti wa kwetu pale na polisi kata wakaja, ndio wakafanya mpango, akapiga simu pale kituo cha stendi, barua ikaandikwa ya polisi pale. Tukafikia pale getini tukapewa ile barua, tukaja na polisi kata pamoja na mwenyekiti, tukamleta hapa kwenye huduma hapa Sokoine. Baada ya muda daktari katuambia mmemleta hapa, alikuwa yuko tight, hatukuweza kuokoa tena maisha yake, kwa hiyo hayupo tena duniani.
Balozi kaja akaniambia kuna tatizo limetokea kwa jirani Mama Hadija. Nikaenda kwa Mama Hadija, tukaingia tukamkuta kweli Mama Hadija hali sio nzuri. Kunyanyua shingo, ila aliumia sana Mama Hadija. Mwili mzima utafikiri alichanjwa na nini? Na viwembe.